Your Excellency Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto, viongozi mlie hapa, mawaziri, wajumbe na wananchi wa Baringo. Mimi nichukue nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Rais hapa Baringo. Mheshimiwa Rais, unajua kwangu hii ni soko ama ni auction ya Kimalel ya kipekee kwa maisha yangu mimi, kwa sababu Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja soko ya Kimalel karibu mara nne tano, na hata last year Your Excellency mimi nilikuwa nimekaa huko kama raia. So Your Excellency, hii ni mara yangu ya kwanza kukaa hii hema ya wakubwa. So Your Excellency, nikubalie tu kwa dakika 2. Mimi sana sana Your Excellency, ile report niko naye sana ni ya wale raia. Sijazoea kupata report ya hii hema. So kwa hivyo Your Excellency, unikubalie tu ili niweze kupeana ripoti ya hawa raia. Pengine next year nitakuwa nimezoea zoea hii hema ingine. So Your Excellency, hawa raia wanasema wanakushukuru kwa ile kazi umetufanyia kama watu ya Baringo. Sana sana mambo ya usalama. Wanashukuru sana Your Excellency kwa sababu hiyo muda yote hii sehemu yetu ya Baringo wamekuwa wakipigana vita ya kuibiana mbuzi na ng'ombe, lakini kwa saa hii Baringo iko kwa utulivu. So Your Excellency, wanaomba mambo mawili tu, kama sehemu ya Ngaratuko, sehemu ya Arabal, sehemu ya Nasukuro na ile sehemu ingine yote ya Baringo. Your Excellency, kwa sababu mambo ya usalama imetulia, wanaomba wangetaka kurudi makwao kwa sababu watu wameishi kwa camp, watu wameishi kwa mashule, so wangependa kurudishwa nyumbani. Na Your Excellency, unajua watu wakitoroka nyumbani karibu miezi 3 6, manyumba inaisha. Sasa wanaomba tu msaada kidogo ya serikali waweze kuwa resettle, warudi maboma zao na watashukuru Your Excellency. Ya pili, Your Excellency, kuna sehemu inaitwa Arabal, huko ni karibu nyumbani, mimi natoka kule sehemu ya Mochongoi. Saa Arabal wamekuwa wakihangaika, wamekuja wamekusanya mahali moja. So kwa sababu mambo ya utulivu imetokea, na hawa watu wamehang mahali, hawafiki Marigat, hawafiki Mochongoi na hawafiki Mukutani. So wanaomba Your Excellency, pengine wangeweza kupewa division yao watu ya Arabal ili waweze kukaribia services ya serikali. Your Excellency, kule Kabarnet, Kabarnet ni headquarters yetu kama Baringo na iko na watu wengi sana. So kwa bidii yako Your Excellency na ile upendo uko nayo kwa watu ya Baringo, umeweza kugawa kule Tiaty, umewapatia sub counties. Umeweza kugawa hao Baringo South, umetupatia sub counties. So kwa heshima Your Excellency, watu ya Kabarnet pia wangeomba wagawiwe tu mara mbili ili waweze kupata Tenges sub county kwa sababu iko na numbers, iko na majority ya watu. Mwisho Your Excellency, watu ya Baringo wamesema yule mpishi mzuri ukipatia apige chapati, ukiangalia amepiga hiyo chapati sehemu moja, lazima utampatia ruhusa aweze kupendua ili apige ile chapati ingine, kwa sababu unajua chapati huwezi kula kama umepika sehemu moja. So Your Excellency, kwa hiyo miaka kidogo umepatiwa nafasi ya kutupikia chapati watu ya Kenya, tumeweza kuangalia hiyo chapati ni kama inaweza iva. So tutakupatia Your Excellency ili upendue ile sehemu ingine, wananchi wa Kenya waweze kukula chapati. Na ukiweza kupiga hiyo chapati, Your Excellency, sisi kama watu ya Baringo, unajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ndiye alitoka hapa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, the second president, yeye alitoka hapa Baringo, na sisi hatujazoea kupiga kura miaka 5, hatujazoea kupigia kura president miaka 5 ama 10. Sisi tumepiga 20 na kuelekea huko mbele. So Your Excellency, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na wananchi wa Kenya, tutaangalia, tunaona kazi yako ikikamilika, ikifanya mzuri, sisi tunangetaka kukupigia kama Moi, isikuwe tu miaka 5 ama 20. Mwisho Your Excellency, yale shughuli mingi ya barabara tumeweza kutangaza. Mimi nilikuambia barabara ya kuanzia Tangulbei na umeniambia, umenipea direction. Ile barabara kuanzia Olkokwe umenipatia direction. Sasa kuna ingine hapa kuanzia Eldama Ravine ina connect na Mogotio hapo Saos. Hiyo barabara ilikuwa lami na imeisha. Hata tukiwaambia watoto wetu kulikuwanga na lami mpaka inabidi wachimbe waangalie chini ili waweze kuconfirm kama kulikuwa na lami kweli ama tunawadanganya. So Your Excellency, tutasema neno moja tu kwa waziri wa barabara na mimi nitaweza kutembea huko ili tuweze kutengeneza kazi na kunyorosha Baringo. Sisi tunakupenda Your Excellency na tutakushikilia. Asante sana wananchi wa Baringo. Mimi nawashukuru kwa ile kura zenu mlinipigia. Nashukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye alikuwa ametembea hapa akaniombea kura, na kwa heshima nyinyi mkanipigia kura. Mimi nitasimama na nyinyi, nitawafanyia kazi na heshima. Na tunashukuru Mheshimiwa Rais pia aliweza kuunganisha mtoto wetu wa nyumbani Mheshimiwa Gideon Moi. Mimi nikisimama hapa, mimi ni product ya muungano ya Gideon Moi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nilimaliza campaign bila hata wakati nomination tu iliisha, Mheshimiwa Rais akasalimiana na Gideon, kazi ikaisha, mimi hata nikaenda kulala, sikufanya campaign tena. Ya mwisho kabisa Your Excellency, leo kule Kabarnet wakati ulikuja mambo yalikuwa mazuri. Wewe ulikuja ukalaunch ukaongelea mambo ya stima na hiyo tumefurahia. Lakini kuna janga moja tu kibaya ambayo kimetokezea leo asubuhi.
Huko sehemu ya Kabarnet watu manyumba ziliungua, shida ya stima tu ilitokea shida kidogo, na watu wameungua, wamepoteza mali. So wakati mimi nilikuwa huko wakaniambia sema jambo tu kwa Kimalel. Hao viongozi wenye wako hapa, tuko na leader of majority Mheshimiwa Aaron, tuko na Kiborek na nani, mtoe kitu kidogo ili tuweze kusaidia hao watu. Na wameniambia ukikosa kutuletea kitu hata wewe mwenyewe usinunue mbuzi, utuletee hiyo yako kidogo ili tuweze kusaidia. So Your Excellency, alafu niweze kupata nafasi ya kununua mbuzi, utasema jambo tu kwa hiyo watu wenye manyumba yao imeungua na watafurahi. Thank you so much and God bless you. Kumbe unajua nyinyi mmenipatia mamlaka juzi. Hata watu sijawajua sana. So huyu Mheshimiwa Mandago, yeye ni senator wa kule Uasin Gishu, nimpatie nafasi. Alafu kuna leader of majority wangu kiongozi Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, huyu aweze kuzungumza, alafu tukaribishe leader of majority wa Senate kule Nairobi. Asante sana.